Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF imebariki mpango wa klabu ya Simba kuongeza wachezaji watano wa kigeni maarufu kama maprofessional ambao itakayowatumia pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika yaani CAF kuweza kutangaza kwamba kutakuwa na ongezeko la orodha ya wachezaji watakaopelekwa kwa maana ya kile ama idadi ya wachezaji watakaopelekwa orodha yao kule kwenye shirikisho watakaoshiriki michuano hiyo ya kimataifa kutoka 30 hadi 40 kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Ikitokea mchezaji amepata virusi vya corona, uweze kuwa na ama kocha awe na chaguo rahisi la kuweza kufanya mabadiliko ama kumtoa ama kumuingiza mchezaji yoyote yule. Hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Mohamed Dewji alisema klabu hiyo itapeleka ombi la usajili huo TFF ili waruhusiwe kuongeza wachezaji kati ya 4 mpaka 5 wa kigeni kwa ajili ya michuano hiyo. Simba itaanza ugenini kucheza na Plateau United ya Nigeria Novemba 27 kabla ya kurudiana Disemba 4 jijini Dar es Salaam. Huu ni moja kati ya mchezo ambao inasubiriwa kwa hamu, pamoja utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunahitaji kufanya vizuri na kufika mbali kwenye ligi ya mabingwa, hivyo bodi imefikiria kuiomba TFF tuongeze wachezaji wa kimataifa kwa ajili ya mashindano hayo, alisema Dewji. Ilikuwa ni siku ya Jumapili wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ufafanuzi wa mambo mbalimbali ndani ya Simba. Akizungumza na moja kwa moja, mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji Elias Mwanjala amesema japokuwa hana taarifa rasmi kama taarifa ya Simba imewasilishwa ombi hilo TFF, lakini litakapofika halitakuwa na pingamizi. Sina uhakika kama kimeshaleta ombi kwani niko busy kidogo na timu ya taifa ambayo pia ilicheza dhidi ya Tunisia na waleta wala hakuna kipingamizi chochote endapo kama wataleta swala hilo. Watawatumia kwenye ligi ya mabingwa, kwenye ligi ya ndani hawatacheza. Wakitaka kuwatumia ndani watasubiri dirisha dogo la usajili linaloanza Disemba 15 hadi Januari 15. Wakati mpango huo wa Simba ukipata baraka na kibali cha TFF, wachezaji wa zamani wa soka na wameshauri usajili huo ulenge katika nafasi za ushambuliaji na mabeki. Nafikiri Simba wamefanya vizuri kulingana na namna kocha alivyoangalia kikosi chake na malengo ya klabu na kufikia mbali, alisema kipa mstaafu wa timu hiyo Moses Mkandawile. Lakini pia amesema kwa namna ratiba ya ligi ya mashindano ya kimataifa ilivyobanana, umri wa baadhi ya wachezaji tegemeo wa Simba, huku vijana wakiwa hawajaandaliwa vyema kwa mashindano ya michuano hiyo mikubwa na majeruhi, ndiyo sababu zinazopaswa kuzingatiwa katika kuongeza wachezaji. Ni mpango mzuri ambao kwa namna moja ama nyingine utawasaidia, ili pia inabidi wazingatie zaidi usajili wa mabeki washambuliaji hao wanaotaka kuongeza kwenye safu ya kiungo, namna ambavyo itakamilika. Malota Soma, nyota mwingine wa zamani wa Simba ambaye hakutofautiana sana na Mkandawile, amesema mkakati wa klabu ya Simba kuomba kuongeza wachezaji wa kigeni ni sahihi. Ligi ya mabingwa ni tofauti na ligi yetu hapa nyumbani, ushindani ni mkubwa, ni mashindano ambayo yanahitaji uzoefu, na kama mipango ya klabu ni kuongeza wachezaji watano na wa kimataifa, wasajili wale wenye kiwango kweli cha kupambana. Hayo aliyezungumza mchambuzi wa soka na nyota wa zamani wa Young Africans Ali Mayai Tembele. Amesema nafasi ya Simba kufika robo finali na hata fainali ipo kama wataamua wenyewe. Wakifanikiwa kutoa ama kuitoa Plateau, kuna uwezekano wakacheza na mojawapo ya timu ya kusini na sio kaskazini. Hivyo kama watakaza, basi nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ipo, na kuongeza kuwa nyota watano wa kigeni ni mpango mzuri wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo linapenda pia kuona namna na jinsi ambavyo walivyotangaza ongezeko hilo kutokana na maradhi ya corona na namna ambavyo imeathiri kwa kiasi kikubwa. Nchi tu ndizo zinazopanga kwa maslahi ya nchi, lakini CAF wanapenda hivyo. Kama Simba imefikiria hilo, bila shaka wameangalia mbali zaidi. Hata hivyo pia Mohamed Dewji hakueleza ni wachezaji gani ambao wanafikiriwa kuweza kuongeza usajili huo, ambao pia kumekuwa kuhitaji wachezaji kadhaa ambao wanashiriki ligi za ndani hadi kwenye usajili wa dirisha dogo. Kama Simba itataka kuwatumia kwenye michuano ya ndani na kuweza kulazimika kupunguza wachezaji wa kigeni aliona nao sasa kwa hivi sasa, ili kuendana na idadi ya wachezaji 10 wanaotakiwa nchini kwa mujibu wa kanuni za shirikisho.
la soka hapa nyumbani ama la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania. Utakuwa unazipokea taarifa hizi popote pale ambako upo na utakuwa unafahamu kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, na uliwasikia ama taarifa ya CAF pia nilileta hapa kuhusiana na ongezeko la wachezaji, lakini pia kwa maana ya kutoka 30 hadi 40, kitu ambacho Simba wanataka kuweza kuongeza kwa sababu hawana idadi ya wachezaji hao, na hivyo wanataka kuweza kuongeza idadi hiyo ili kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa. Amekuwa akitajwa, ameelezwa kuwa Simba imevutiwa na kiungo wa Kaizer Chiefs na timu ya taifa ya Kenya Antonio Teddy Akum. Hesabu za Simba ni kuinasa saini yake ili aje kuziba nafasi ya kiungo wao aliyeumia raia wa Brazil Gerson Fraga Vieira Brazil, huyu ambaye ameweka kando ama amewekwa kando na kocha mkuu Sven van Broek. Fraga ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza la Sven van der Broek kwenye mechi zake za hivi karibuni, majeraha yake ni ya muda mrefu, jambo ambalo linawafanya Simba pia kuwakosa huduma yake. Alipata majeraha ya goti wakati timu yake ikipambana mbele ya Biashara United uwanja Benjamin Mkapa, ilishinda bao 4-0. Habari zinaeleza kwamba tayari mpango wa kuachana na Gerson Fraga Vieira umekamilika kwa kuwa Sven mwenyewe ameshatoa ripoti ya kwa mabosi wake kwamba hawatamtumia kwa muda mrefu, jambo ambalo pia limewapa nguvu ya kusaka mchezaji mwingine atakayeziba pengo lake, na jina la kiungo huyo kutoka Kenya likitajwa na mzungumzia Anton Teddy Akum ambaye huyu anacheza Kaizer Chiefs lakini timu ya taifa ni Kenya. Kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji Mo alisema kuwa watafanya usajili kulingana na ripoti ya kocha na lile ombi ambalo alisema watayatuma kama club tayari nadhani limeshakwisha kufika kabla hata hawajatuma, kwa sababu majibu yameshakwisha kutolewa na majawabu yameshakwisha kufika kwa maana yako hadharani, na hivyo ni namna tu ya kuangalia nini wafanye kwa wakati huu kwa ajili ya kuweza kuongeza na kupata msaada wa wachezaji ama mchezaji mwingine ambaye kwa kiasi kikubwa atakuja kuziba nafasi yake. Nakumbuka kipindi kile ameumia Shomari Kapombe, alikuja Zana Omar Kolbali kwa miezi 6, mwisho siku akafanya kazi nzuri. Aliporejea Kapombe naye basi wakachana naye kiroho safi, lakini ukweli ni kwamba upo wakati mwingine mzuri wa kutazama jinsi ya kupata kiungo mkabaji hardcore. Alikuwa akitajwa pia James Kotei the Iron Man, lakini ukweli mpaka hivi sasa mwenye nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri ama kuweza kusajiliwa ni huyu Akum kutoka pale Kaizer Chiefs pamoja nchini Kenya, mzungumzi Anton ambaye anatajwa zaidi tangu kuachwa ama kutangazwa kuachana na mchezaji na mzungumzia Gerson Fraga Vieira Brazil ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni hard midfielder ambaye alikuwa na kazi nzuri sana, kazi yake ilikuwa sio mbovu hata kidogo. Lakini pia tumtakie kila la heri aweze kurejea vyema katika afya yake, kwa sababu tunafahamu ajira, kazi ya mchezaji ni miguu yake, na hivyo inapotokea hitilafu ama kutokuwa vizuri kwa mara kadhaa inaweza kuwa sio nzuri sana kwake, kwa maana ya ugali na mengine mbalimbali haendi vizuri, ama kile ambacho anataraji kama sehemu ya kazi yake mambo yanakuwa hayajakaa vizuri. Karibu sana, niandikie maoni yako hapo. Nadhani Simba wanastahili kuweza kufanya marekebisho ama kuongeza wachezaji wapi katika maeneo yapi tofauti tofauti, kwa maana ya nafasi tano za kimataifa ambazo wamepewa dhidi ya shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika, na wewe ni moja kati ya watu muhimu sana kuweza kutuandikia maoni yako kupitia hapa Dream Online TV. Kisha kwamba pia umesubscribe kama bado haujafanya hivyo.